Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Karibu katika hadithi inayoitwa Jamani Shemeji Utaniua. Wakiwa katika chumba ambacho kilikuwa kina mwanga hafifu, purukushani za hapa na pale zilikuwa zikiendelea katika chumba hicho. Hakuna yeyote kati yao hao watu wawili alikuwa tayari kuweza kumwachia mwenzie. Kila mtu ilionekana wazi akimng'ang'ania mwenzake ili endelee kupata raha duniani. Kiujumla, endapo dunia ingeweza kutazama kile kilichokuwa kikiendelea kwa wakati huo, dunia nzima ingeweza kushangazwa na mahaba mazito yaliyokuwa yakitolewa siku hiyo. Hata hivyo, purukushani hizo zilichukua dakika kadhaa, ghafla zikastuliwa na mlio mkali wa risasi. Wakiwa bado wamekumbatiana, risasi toka upande wa pili iliweza kupenya mlangoni na kuharibu vitu kadhaa katika chumba walichokuwemo wapenzi hao. Kishindo cha risasi pamoja na kelele ziliwazindua wapendanao hao, wakajikuta kila mtu anatafuta kona yake ili mradi kuweza kuokoa maisha yake. Wakiwa bado wanawaza hili na lile, risasi ya pili ilipigwa, hiyo ilifumua bati katika kona ya kushoto katika chumba hicho hicho. Wakiwa katika lindi la mawazo, Edward Hosia alionekana ni mwenye kutetemeka, machozi alimtoka na akaanza kuongea kwa kutetemeka pia. Shemeji, ni kwa nini kuniambia kwamba kaka na bunduki, kwamba kaka atarudi leo? Tangu naanza mapenzi na wewe umenificha kwamba haji leo. Ona sasa katufumania na muda wote atatuua. Hata hivyo, kijana Edward Hosia alivyokuwa akimuuliza hivyo shemeji yake, alivyomtupia macho, aligundua ya kwamba shemeji yake muda mrefu alikuwa tayari kapoteza fahamu. Pasipo kujua kijana Edward Hosia atafanya nini, alipata wazo lingine la kujificha chini ya uvungu wa kitanda. Lakini hata hivyo, risasi hizo ambazo zilikuwa zikirushwa huko nje hazikukoma, ziliendelea kurushwa, japo safari hii hazikuweza kupenya katika chumba kile. Hofu ilivyozidi kutanda, kijana Edward alikosa uvumilivu, alikosa ustamilivu, na yeye mwenyewe akajikuta akizimia. Swala kujiuliza ni kwamba hizo risasi zilikuwa zikirushwa na nani na ni kwa nini zilipenya ndani na baadaye zikiendelea kusikika nje tu? Je, ni kitu gani kitapata hao ndugu wawili? Risasi zimeanza kuingia kwenye chumba ambacho wao wamezimia, na risasi hazijakoma, zimezidi kusikika kwa kishindo kikubwa. Kabla hatujamaliza kisa chetu, hebu tujikumbushe kidogo. Huu kijana Edward Hosia ni nani? Na ni kwa nini yupo ndani ya chumba anamuita shemeji mtu aliyekuwa akishirikiana naye mapenzi? Stori inaanza hivi. Edward Hosia ni mzaliwa wa Tabora katika wilaya ya Igunga, kijiji cha Simbo. Elimu ya msingi kaipatia katika wilaya ya Igunga, lakini sekondari katika mkoa wa Tabora. Alipohitimu masomo yake ya form 6 alikosa nafasi ya kuweza kujiunga na chuo, hivyo kaka yake anayeishi jijini Mbeya hakuona ni vema amwache mdogo wake akihangaika wakati yeye anao uwezo wa kumsaidia. Alimfanyia mpango wa nauli na pesa zingine za matumizi ambazo zilimsaidia kuweza kufika moja kwa moja hadi jijini Mbeya. Kiujumla, alipofika Mbeya, muda mwingi Edward alijikuta akiutumia akiwa na shemeji yake, yaani mke wa kaka yake aliyetambulika kwa jina la Eliudi. Nakumbuka vizuri siku ambayo Eliudi alikuwa akiwaaga, alimpa wosia mdogo wake kama ifuatavyo: sikia mdogo wangu, kama ujuavyo kaka yako, kazi yangu kuu ni udereva, na si dereva wa daladala kwamba tutakuwa tunaonana siku zote. Mi ni dereva wa masafa marefu, na kuomba kitu kimoja, nitakapokuwa nikisafiri usimwache shemeji yako akiwa mpweke. Mpe sapoti katika kazi, kuongea na mambo mengine, ili kumuondolea hofu na mazingira mazima ya upweke. Hakuishia hapo, aligeuka kwa mke wake na kumwambia, mke wangu, ni kipindi kirefu sana tokea tunaishi katika nyumba yetu hii mpya ya Jacaranda Airport. Umekuwa ukinisisitizia mtu mwingine wa kukaa naye kwa kuwa eti unaogopa. Nyumba yetu ni kubwa sana, una hofu hata kuvamiwa. Ninaamini kipindi hiki ambacho nimekuletea mdogo wangu utakuwa na amani na hata ndoa yetu itasonga mbele, kwani yale mawazo ya kuwaza kwenda kwenda kwenu wakati mimi nikisafiri na kushindwa kufanya shughuli za hapa na pale kitakoma.